Tsl TV, Africa is watching. Ama vipi?
Fresh kabisa.
Mzima.
Ndio.
Mbona tena unalazwa nini?
Naam.
Mbona unalazwa nini?
Ewa, iliweni tu hivi ni vitu vilifikia.
Tambie njoo ukimwi, feruzi au
Ni mabibi ndo tu ya kupigiwa tu.
umepigwa?
Ndio.
Ii. Sasa kama ukapigwa vipi?
Basi tunaona wakati mtu anaanza fikia nyota yake kung'aa, ndio inafika sometime hivi watu hawakupendi, jua tu mtu apendwagi na watu wote.
Unataka kuniambia Aliasi naye alipigwa kama wewe?
Ya Aliasi juu afikie na Aliasi na alipigwaka.
Unaweza tupatie chanzo moja mbili tatu ili tuma wewe unapigwa?
Chanzo ndipo naweza kukupatia kitu zaidi kenye kilituma kwanza ilikuwa ni mziki kwanza.
Nini hasa? Mziki. Mziki gani huo?
Ya mziki ya AZUBUKA.
Okay.
Slow piko maveni nyingi sana paka Senga walikuwa wanataka sisi tuwaimbie mziki. Slow sasa unakuja kujikuta manajeri wetu so ndo president wa AZUBUKA. Sasa walizaka kutufikia wakikula na sisi tukikula na kamarimbo, ila sasa sisi tukakatalaga tukasema hakuna sisi tuwaimbie mziki na tushaimbia AZUBUKA. Manajeri wetu alikataa.
In short tumepigwa bomu. Mtaani wakatuambia kuwa muda AZUBUKA ilipiga goli ya kwanza ulifurahiaga kipindi kile, na hii kipindi mkapigwa kwa sababu ya AZUBUKA ilipigwa, si ndio?
Yeah.
Lakini tetezi zinavuma kuwa ulipigwa kwa sababu ya mwanamke.
Mimi mwanamke gani?
Sijajua, labda wewe utatupatia mwangaza chanzo mwisho kwa.
Slow mimi sikupiga juu ya mwanamke. Siwezi pigwa juu ya mwanamke. Ni vitu vilifika juu ya maekipi. Slow kwanza mimi nimezaliwa Avenue Azuri, ni avenue yangu mimi naipendaga sana.
Mashabiki wako mpaka sasa hivi wanalalamika sana kuona kama msanii kama wewe ulipigwa, hakuna nani yote ilikamatiwa, maamuzi yote ilikamatiwa. Wewe kama wewe unaona nini? Ama unaambia nini watazamaji wako?
Slow mimi ni star. Like mimi niko star na vitu haviwezi ishi hapa. Vitu maana vitu ndio vinawaka. Slow kesho mimi najua demi finale itachezeka pale, ila kwa kifupi gisi walitupiga sisi demi finale haiwezi chezeka pale.
Nimependa sana. Wewe ni star.
Yeah, ndio.
Star anakujua nani? Yaani mfungulishaji wa kipindi leo anakujua nani? Ndio tunataka kwenda sasa kwenye lengo kubwa. Niambie, matokeo yako ya kupigwa ulifikiria fikiria vipi kwanza? Uliwaza waza nini mpaka star kama wewe kupigwa kwenye zile food zote? Hakuna kaibu fulani ulikuwa nako?
Aibu. Aibu ni mimi nilikuwa nayo star kama mimi Star Sula nikose kutembea na mabodyguard, ndio aibu yenye ilinikamata tu hiyo.
Na unachunga nini kutembea na bodyguard?
Yeah, ndio vitu sasa hivi tunaanza fikiria hivi.
Unataka kuwa na bodyguard?
Yeah.
Kweli wewe utakuwa na bodyguard?
Nikitoka humo mimi naanza kuwa na body.
Okay. Sina mengi ya kuongea na wewe, ila nikupatie pole.
Okay.
Sijui naambia nini watazamaji wako, naambia nini wasanii wako.
Yeah. Kitu kinye ndaambia tu wasanii na mashabiki zangu, slow Food Music iko na Food Music ingali tafaa vitu vizuri na vitu vya maana. Slow hata wale walitupiga ila wako ndani.
Pole sana.
Okay.
Walifungwa kweli, wewe unajua kabisa wanafungwa.
Ya watafungwa. Mimi najua.
Watafungwa lakini ushasema wako ndani.
Mimi ya piko mtu mwenye walikuwa washabeba kule.
Tetezi inakuja walikupiga kwa sababu ya show, kwa sababu ya madem, kwa sababu ya show. Sasa tunashindwa kuelewa, wewe unatuambia kwa sababu ya mpira.
Yeah.
Hapo tunashindwa kuelewa. Tupatie kwanza mpango mzima kuhusu show yako.
Mpango mzima juu ya shosho iko ni kwa Papa Cleophas pale itapigika pale na itakuwa show moja ya kizazi.
Sponsor ni nani?
Ya sponsor ni watu wawili, tuko na mama na Hawa na Nakisi.
Na jamaa yako naye pale analazwa.
Mr. Nakisi. Ya nana Raspa.
Nilikuwa bado sijamuona maskini ya Mungu. Yaani nyinyi mmehondwa kabisa. Ama wamefumbania ndugu zangu.
Ya amna bana.
Tuambiane. Kweli kweli mpira tu ndio kupige.
Ndio tulipigwa, yani vinafikaga kwa mtu kama star. Ya.
Diamond hajawahi kupigwa mwanangu. Fally hajawahi kupigwa.
Ameshaga pigwa. Washapigwa bana.
Kweli eh?
Slow vile timu kihistoria yani vitafikia wale wote washagapigwa.
Sawa sawa, acha basi niongee na mwenzako pale, nijue moja mbili tatu.
Okay.
Oya vipi?
Ah, fresh kabisa.
Pole kwanza.
Tayari nimeshapoa.
Mwanangu, nini kilikutokea?
Ah, taweza tena baba.
Wote wawili nyumba moja, mapacha nini?
Sisi wanjitaka mapacha kabisa.
Mmepiga seleke kwa mwanamke mmoja.
Hapana, hapana. Najua tu ni ajali fupi ambayo iliyotukuta ya siku ile.
Ajali ya pikipiki, gari, kinga, ndege nini?
Ni ajali niseme tu ni ajali ya mpira. Unaona sisi ni wasanii. Sisi ni watu ambao tunafanya muziki. Sisi ni watu ambao tunapendwa na kila mtu. Kuna ajali ambayo ilitokea siku ile.
Wala watu wako Honda.
Hatukuondwa hapana. Ila tu tulitaka siseme, yani ndio walitaka ndio kutupoteza.
Wewe nyinyi ni wasanii wabovu sana. Yaani wasanii wazima mnakosa hata kabisa nguvu, amfanyi mazoezi. Wanawapiga vipi?
Sisi hatuna nguvu za kupigana ila tuna nguvu za muziki ndo.
Unajua Aliasi wampiga ovyo ovyo mwanangu.
Alias.
Ama mfuti bangi, mvute kaya.
Na kabla yeye hajaitwa Alias, naye alipigwa sana.
Poa, mimi nakuja kwa sababu ya maneno matatu ama mawili kwa sababu yako. Niambie kwanza kuhusu show yako. Unajipanga vipi?
Show ipo tu fresh. Msizani show ndo habari ya mjini siku hizi. Show iko fresh.
Nipatie mwanzo mwisho.
Show ni show ambayo inaandaliwa na wasponsor tu wawili, Mama wana Costa na Kiss, na show itakuwa pale tu Mwakilofasi. Wasione tu hapa tunalala hapa wala wanapiga shindano serumu eti sisi show haitakuwa no. Show ipo tu na inaendelea kufanya tu vizuri katika mtaa.
Ina maana mwe ndio mliiba manajeri wa John B. Ama ndio maana John B alitengeneza mbindo wapige.
Sisi hapana, kama ilifika matua ya
Najua maana hawa ni na manajeri wa John B.
manager ni wa kila tu msanii.
Hapana.
Manager ni mtu anapenda pale kwenye msanii fulani anafanya kizuri, anamfurahisha, lazima awe tu management wake tu pale. Ina maana hawa sio manager wa Fude Music, ila ndo ni msaidizi. Mtu anaona kwa ile kipaji kiko, asikiachilie tu kipite vile, mtu anaona akisupport tu na
Nitaongea na John B kesho, atanipatia skendo zenu kupigwa. Labda ni sababu yake. Isitoshe tunaona Food Music mlipigwa kwenye mpira, lakini Six Boy nao walipigwa kwenye show. Pale kuna nini hasa? Na mkapiga nyimbo kutukana Six Boy. Hivi Six Boy naye akipiga nyimbo kuwatukana mtasikia vizuri?
Wao
Shoni naweza mlikuwa lenga Six Boy. Kwa sababu ya Wazagara wakampiga manager.
Shoni ni ngoma ambayo tulifanza kusuliana na zile makundi zote ambazo tulienda kupambana nao pale kwenye concert ya Kasenga. Sisi kutoka kundi bora, sababu ni vita mingi ambayo tulipigana sana na makundi kama vile wakina Six Boys, Soweto, Wakalongera, wakina nani, wote walipambana tu na sisi.
Naenda kwenye swali la umbea. Mwanangu, hivi ndani kwako kuna shuka za kujifunika?
Mimi ziko nyingi sana kabisa.
Kitanda chako nakitandika vizuri?
Kipo fresh hapa kabisa.
Ama mwanangu wewe ni shoga, maana tunaona vikwembe, wewe kikwembe huku kikwembe na hapa sisi tunaona mtandio wa mama huko. Hatujui mwanangu, una chochote? Nituambie tuangalie kama tutafanya mchango.
Hapana, mashuka ziko nyingi sana.
Sasa kwa nini wote wawili tunaona vikwembe na isitoshe wewe ni viwili? Mtandio na kikwembe. Tuambie kama ni shoga ama kuna gisi tunaweza kufanya watazamaji wanakuona wakuchangie, hata masponsor wakuchangie.
Hapana, sijamaanisha vile. Kama mimi naweka mtandio kwenye mwili wangu, mtandio.
Ama ndio umeenda jando, tuambie.
Hapana. Mtandio ni kitu ambacho kinanisaidia tu kwa hii mida tu hapa tu kidogo.
Kuna shuka zako nikuletee?
Wamefua pale nje, wako nafua.
Wamezifua wote wawili wamewafulia.
Ndio. Ndio.
Tushatengeneza cha kike wanangu. Yomo aingi, esomeki. Sawa, esomeki. Tutaambia masponsa bana. Maona mnatutazama ndio. Huyu ni msanii mkubwa wa Food Music. Msanii kabisa hawezi kuwa kwenye hii hali. Mnaona? Hii hali sio hali nzuri kwa msanii. Anajifunika kikwembe cha mama yake, anatandika kikwembe cha mama yake. Kwa hiyo hii ni hali nzuri. Masponsa mtusikie vizuri. Nyumbani kuna vipaji, na kama kuna vipaji lazima muwasapoti watoto. Mama na hawa sio kuna wasapoti tu kimziki, hapana, wasapoti hata na mavazi. Hawana hizo shuka mwanangu. Wala sidanganywi, wanafua nini kule, hakuna chochote. Poa mwanangu, nipatie basi mawili matatu tuongee kuhusu show. Tunafanyaje sisi madereva tutakujaje pale nyinyi mkuwe makonda basi?
Show ipo tu kabisa. Yaani nataka nikwambie tu mashabiki zetu.
Ni siku gani? Ndio mimi nauliza sasa.
Show itakuwa ni le 17 ya mwezi wa kenda hii mwaka ambao tuliemo, na saa 8 pale kwa Kilofasi.
Kwa Papa Kilofasi. Yulu chini.
Juu pale unaona chini ni nafasi ya wachezaji, yani pale juu ni nafasi
Mimi sitakuja kwa sababu yenu, waalikwa ni wanani? Mimi nakuja kwa sababu ya waalikwa.
walikwa ya ukisema upande ya walikwa, yani walikwa wako wengi. Tuko pale na El Prestiaro, ni msanii mkubwa sana hapa hivi Uvira.
Nipatie tu mmoja.
Tuko na yeye Professor Maero Dennis, tuko na wakina Gaspar Gangster, wakina John, wote wapo, wote wapo.
Sijamsikia John B. Unafichika hapo. Kuna nini hapo?
Hata na wakina hata na Ivalendo pia naye
Nakumbuka mlikuwa na achana mwanangu. Mpaka sasa hivi nishakuwa hapo hospitalini hayupo.
nani yeye John B.
Anasemaga nyinyi ni pacha. Lakini sijamuona hapo.
Hapo hapo naye iko kabisa iko.
Bwana sikuchoshe mwanangu. Ambia waganga wakupiga shindano vizuri. Naenda kwanza kunywa jiko roga.
Asante.